Ambao kati yao walimu ni wawili na wafanyakazi wasio walimu ni wawili. Pamoja na majukumu ya msingi ya kitaaluma, shule inatoa huduma za chakula, usafiri na malezi kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ilisajiliwa rasmi mwezi Machi mwaka 2018 na hivi sasa ina jumla ya wanafunzi 392, kati yao awali ni 135 na msingi ni 257. Vile vile shule ina wafanyakazi wa kudumu 31 ambao kati yao walimu ni 16, madereva 5, walinzi 3 na matroni 4. Ndugu mgeni rasmi, siku ya mtoto wa Austin ni siku muhimu sana ambapo hukutanisha viongozi wa serikali, dini, wadau wa elimu, wazazi na wanafunzi kwa ujumla kujumuika pamoja na kupata fursa ya kuangalia maendeleo ya shule yao ikiwemo taaluma, sanaa na mambo mengine mbalimbali ya usuyo watoto.
Mbele kwa pamoja. Umesema changamoto moja, niseme mapema, ni kuto kupitika kwa urahisi barabara ya kufika mahali hapa. Niseme moja kwa moja hapa kwamba hiyo nimeichukua, nitamfikishia, najua na yeye atamfikishia mkurugenzi ambaye ndiye mtendaji mkuu wa shughuli hizo hapa, waone namna ya kufanya. Mrejesho utaupata. Nirudi kwa wazazi. Wazazi, shule hii ni nzuri kweli, sio kweli? Watoto wanazungumza vitu ambavyo mimi niliyosoma enzi zile za miaka ya 80 na tulikuwa tunavisema tukiwa form 3, form 4. Mlioenda shule hapa mpo na mnajua. Ile ni digestion system. Tunataka watoto walioelimika vizuri. Tunataka watoto ambao hawatasaini ile mikataba ya magumashi. Waelewe kwamba hii ni lugha ya Kiingereza, imeandikwa nini, inamaanisha nini na ina manufaa gani kwa nchi hii. Hawa wameanza kutusaidia tangu mapema. Wameimba nyimbo za kizalendo hapa, tumeona hawajapoteza ule uhalisia wetu. Kwa hiyo niwaombeni tuendelee kuwaunga mkono wenzetu, tuendelee kuwaleta watoto mahali hapa ni salama. Nilikuwa nikiangalia takwimu zao. Bahati nzuri, kwa sababu ya kufanya kwao vizuri, watoto sasa wanahamia hapa kwa kasi kubwa. Tuwapigie makofi.